Mimi ndio jeuri nakwambia, nisikie umelazwa unataka kufa siji.
Konki, wewe ni baba.
Narudia, usinitishie kujamba.
Lakini ulizungumza maneno makali sana kwa kijana wako, na tumeona baadhi ya wazazi ambao walishawahi kuwanenea vibaya watoto wao, mwisho wa siku watoto wakafanikiwa. Baba mnajikuta umeshazeeka, huna kitu, unaenda tena kwa mtoto wako, mimi ndo baba yako mimi. Mwisho wa siku mtoto hakusaidii. Wazazi hao wapo mpaka leo.
Hao ni wale waliotelekeza mimba, alafu mimi sinaga shobo. Na nishamwambia tukiwa tumekaa tu marafiki, yaani wewe hata upate hela uwe tajiri kale na mamako. Hii ni Mambas 24. Mimi ni Russia.
Mtoto anatunza haya maneno unayozungumza.
Ndio nakwambia hivi, wewe huelewi. Huelewi ninachokiongea. Nimekwambia mimi ni jeuri. Mimi ni jeuri. Hata niwe kijijini naumwa nakaribia kufa, utaleta msaada wewe, sio mimi nikubembeleze.
Kwamba kijana wako akija kuwa tajiri ataleta mwenyewe.
Yes, sio mimi nikupigie simu eti sijala. Hiyo haiwezi kutokea kwangu.
Kumbuka bado tupo duniani.
Unielewe vizuri, naongeaga kitu ambacho namaanisha. Ni hao wazazi wanaolia mwanangu hivi, mwanangu, ni hao, sio mimi. Nishawekeza kitambo kwenye rasilimali watu. Kwa hiyo wewe kama you don't need me, I don't need you too. You need me, I need you too. Unaisha neno.
Kwa hiyo umewekeza mpaka uzee.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndio maana juzi hapa nilipotangaza nampeleka Wastara kumfanyia shopping kwenye duka kubwa hapa Bahari Beach, nilitukanwa sana kwenye comment na maadui zangu, we mjinga, unampeleka Wastara kumfanyia shopping kubwa wakati mwanao anashinda na nguo moja Coco Beach. Nimetuka, ndio maana iliniuma, ndio maana nikakisanua hapo. Ndio maana wa Tanzania hizo comment iliniuma baada ya kusema nampeleka Wastara shopping, nimetukana sana kwenye comment
kwamba mwanao hana kitu,
mwanao anashinda na nguo moja, anatembea pekupeku Coco Beach, unapeleka mwanamke shopping kubwa, mjinga mkubwa. Nimetukana sana, na ndio maana ya kukinukisha, sababu Mambas 24 ishindi, Putin ashindi.
Lakini ulizungumza maneno makali sana kwa kijana wako, na tumeona baadhi ya wazazi ambao walishawahi kuwanenea vibaya watoto wao, mwisho wa siku watoto wakafanikiwa. Baba mnajikuta umeshazeeka, huna kitu, unaenda tena kwa mtoto wako, mimi ndo baba yako mimi. Mwisho wa siku mtoto hakusaidii. Wazazi hao wapo mpaka leo.
Hao ni wale waliotelekeza mimba, alafu mimi sinaga shobo. Na nishamwambia tukiwa tumekaa tu marafiki, yaani wewe hata upate hela uwe tajiri kale na mamako. Mimi ni Msukuma original. Usitarajie nitapiga simu mwanangu sijala kama anavyofanya mimi. Mtoto kama ni mimba nilikulea nikakuzaa, wewe ndio unatakiwa uniletee mimi matumizi. Mamangu hawezi kunipigia mimi simu kisasa pale, mwanangu naomba hela, naomba hela. Mamangu namtumiaga hela, ni wajibu wangu kumtunza kwa sasa, alinitunza kipindi kile. Mimi ni jeuri. Na ndio maana nilipomhadisia Maria hiki kitu kwamba ile hivi na hivi na hivi, Maria aliniambia baba huyo hakujui kama ni jeuri.
Yule binti yako nakujua vizuri.
Yes, na Maria mwenyewe ni jeuri. Kaambia baba hakujui kama ni jeuri. Kwa hiyo mimi nishamwambia kabisa, pambana, mimi sina kinyongo. Pata pesa kale na mamako. Hutaona simu yangu naomba pesa. Kwa hiyo mimi unaloniuliza hilo swali ni la kipumbavu. Nina wazazi ambao ulitelekeza mtoto una shida, unaanza kulialia kama sio mimi. Hii ni Mambas 24. Mimi ni Russia.
Mtoto anatunza haya maneno unayozungumza.
Ndio nakwambia hivi, wewe huelewi. Huelewi ninachokiongea. Nimekwambia mimi ni jeuri. Mimi ni jeuri. Hata niwe kijijini naumwa nakaribia kufa, utaleta msaada wewe, sio mimi nikubembeleze.
Kwamba kijana wako akija kuwa tajiri ataleta mwenyewe.
Yes, sio mimi nikupigie simu. Sio mimi nikupigie wewe simu.
Eti sijala. Hiyo haiwezi kutokea kwangu.
Kumbuka bado tupo duniani.
Unielewe vizuri, naongeaga kitu ambacho namaanisha. Ni hao wazazi wanaolia mwanangu hivi, mwanangu, ni hao, sio mimi. Unaona najilizaliza mimi naombaomba ovyo ovyo.
Tangu anze kuumwa.
Umejiona? Mimi ni mamba, alafu mimi na network ndefu, na sio just network, heavy network. Nishawekeza kitambo kwenye rasilimali watu. Kwa hiyo wewe kama you don't need me, I don't need you too. You need me, I need you too. Unaisha neno.
Kwa hiyo umewekeza mpaka uzee.
Ndio maana ninachoongea hapo nimemaanisha. Sasa basi, baada ya hilo la Soggy Doggy Anter, juzi kati hapo, sasa hapo naona kashapagawa, no ticket ya kwenda South kwenda wapi. Kanipigia simu juzi, baba ya yule yule dogo huyo wa hapo hapo Coco Beach, wile huyo hapa nataka kuongea naye. Vipi? Shikamo baba. Kaanza hivi, marhaba. Baba sikiliza, huyo wile mwenyewe kashakufa Sauzi kitambo, hayuko Dar es Salaam hapa Tanzania, kashafiwa Sauzi, kashafia Sauzi huko Tanzania. Kwa hiyo wewe kaa nao mabinti zako hao wakina Maria hao, achana na mimi, mimi nishakufa kitambo. Alafu nakwambia nikifa usisogee kwenye maiti yangu hii juzi, na usisogee kwenye msiba wangu.
Anaongea mwenyewe kabisa.
Mwenyewe, kamuulizeni. Nimekaa hapa mimi afu nimetulia tu hivi nacheka. Nikasema sikiliza sasa. Sikiliza.
Nyinyi mnajuana na mwanao bwana.
Sikiliza, nikamwambiaje? Unasemaje? Usisogee kwenye maiti yangu wala usije kwenye msiba wangu. Kaa nao mabinti zako akina Maria, chana na mimi, wila alishakufa kitambo sasa. Nikamwambia sasa vipi? Nikamwambia hivi, kama bibi nime unajua hii dunia hii kuzaa sio kazi, kulea ndio kazi. Sasa sikiliza, sasa mimi nikamwambiaje, wewe una miaka 25, nimekuhudumia miaka yote toka mimba, unaenda South unarudi, hata buku sijai kuiona. Unashindwa kula, unakuja unakaa hapa miezi 3 unakula mpaka nguo. Unakujaga kwangu karibu mara tatu na nguo moja, unaondoka na begi la nguo. Na this time umekuja na nguo moja bila simu, umeondoka na begi la nguo na simu na perfume na kila kitu. Ushaelewa? Leo hii unanitishia maiti yako mimi. Nikamwambia hivi, kama nimeumwa toka 2021, wewe na mama yako mko South, mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari, hamjawahi kunipigia simu ya pole wala kunitumia 5,000 ya machungwa. Sasa mimi nakwambia sio maiti yako tu, nisikie sasa hivi umelazwa Mwananyamala sasa siji. Mimi ndio jeuri nakwambia, nisikie umelazwa unataka kufa siji.
Konki, wewe ni baba.
Narudia, usinitishie kujamba. Unatishia maiti mimi kwa sababu ya mapombe yako ya kupima ya kijinga. Nimekupa opportunity ya kukaa hapa, umeshanitukana kote. Chumba hichi hapa ni watu ni mashahidi, cha nje kipo. Na nyinyi wote waandishi wa habari mlikuwa mnamkuta hapa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.